Mgeni rasmi Mheshimiwa Jamila Yusuf Kimaro, mkuu wa wilaya ya Mpanda, napenda kukaribisha katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, hususan eneo hili la chanzo cha maji cha Lukolansala katika kijiji cha Vikonge, ambapo tuongeza zoezi la upandaji miti ikiwa ni mwendelezo wa zoezi la upandaji miti katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Tanganyika, hususan katika kingo za vyanzo vya maji. Ndugu mgeni rasmi, leo utaongoza zoezi la upandaji miti katika eneo hili la chanzo cha maji Lukolansala, ikiwa ni sehemu ya miti 201,540 iliyopandwa na inaendelea kupandwa katika kingo za vyanzo vya maji pamoja na mito katika wilaya ya Tanganyika. Chanzo hiki cha maji ni muhimu katika taifa na kwa wananchi wa kijiji cha Vikonge, kwani baadhi ya wananchi hutegemea chanzo hiki cha maji kwa matumizi ya kila siku. Chanzo hiki cha maji kinatiririsha maji kwenye mito miwili ambayo ni mto Makange unaopeleka maji mto Mnyamasi na pia hupeleka maji katika ziwa Tanganyika. Pia hutiririsha maji kuelekea mto Mpanda unaoingia mto Katuma ambao unatiririsha maji kwenda ziwa Rukwa. Ndugu mgeni rasmi, Halmashauri ya wilaya Tanganyika ina mito mikubwa 13 ambayo ni Katuma, Mnyamasi, Rugufu, Rugonesi, Rwegere, Rwega, Mpanda, Msengusi, Sabaga, Ifume, Msimbazi, Mlofwesi na Ugala. Sehemu kubwa ya mito hii imeanzia katika misitu ya Tongwe Magharibi. Sehemu kubwa pia ya mito hii hutiririsha maji kwenye ukanda wa bonde la ziwa Rukwa na ukanda wa bonde la ziwa Tanganyika. Hivyo hufanya mito hii kuwa na umuhimu mkubwa kiikolojia, kiuchumi na hupita katika maeneo mbalimbali ambayo jamii nyingi hutegemea shughuli za kiuchumi katika mito hii.
Tunaendelea na kampeni ya kitaifa ya upandaji miti kwenye vyanzo vya maji na kwenye hifadhi mbalimbali na majumbani na mashambani, kila mahali. Kama alivyosema kaimu mkurugenzi, yapo malengo kwenye kila kaya, kwenye kila kijiji, kwenye taasisi, kila mtu atimize wajibu wake. Itafika wakati tutakagua.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Watoto hamjambo? Jana tulikuwa pale shule ya sekondari Majalila, tumepanda miti tukionyesha maeneo yanayotakiwa kupanda miti pamoja na kwenye taasisi zetu zote, shule za sekondari, maeneo yanayotoa huduma za afya na huduma nyingine zote za kijamii. Tunatakiwa tupande miti katika maeneo hayo. Leo tumekuja kupanda katika eneo hili la chanzo cha maji. Nilikuwa najaribu kumuuliza mwenyekiti, mbona hiki chanzo kiko barabarani sana? Lakini niwapongeze sana wananchi wa kijiji hiki cha Vikonge kwa kuendelea kukitunza na kukilinda chanzo hiki ambacho kiko katika mazingira ya barabarani kabisa hapa. Kwa hiyo bado mnayo kazi kubwa ya kuendelea kukilinda na kukitunza chanzo hiki cha maji, na kama tulivyosikia chanzo hiki kinapeleka maji mwisho wake ni ziwa Tanganyika, lakini na upande mwingine kinaenda mpaka mto Katuma. Maeneo yote haya, ziwa Tanganyika, mto Katuma, mto Mnyamasi, alafu inaenda Tanganyika. Maeneo yote haya ni muhimu sana kwa uchumi wa mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuendelea kulinda na kutunza chanzo hiki bila kusahau vyanzo vingine vyote vya maji. Ile sheria ya mita 60 ama zaidi kwenye maeneo yote yenye vyanzo vya maji, nielekeze viongozi yasimamiwe ipasavyo. Tusioneane haya kwa mtu yoyote ama kiongozi ambaye anatumia maeneo haya yaliyohifadhiwa kwa maana ya mita 60 au zaidi kwa ajili ya shughuli zozote za kibinadamu. Na nitumie nafasi hii pia kupiga marufuku shughuli zozote za kibinadamu katika maeneo yote ya vyanzo vya maji na maeneo yote yaliyohifadhiwa kwa mujibu wa sheria. Na doria ziendelee kufanyika na operesheni ziendelee kufanyika katika maeneo yote hayo ambayo yamehifadhiwa kwa mujibu wa sheria.
Ndugu zangu, sote tunajua maji ni uhai. Bila maji hakuna maisha.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.